If you ask me a question, I will give you an answer.
Semezana nami. Unaponiuliza swali, nitakupa jawabu.
That is communication.
Ni mawasiliano.
Normal communication between a husband and wife.
Mawasiliano ya kawaida kati ya
Of him.
ili tukaweze kujua tu sehemu yake,
So that when we confess he's our Lord,
ili tunapo mume hawawasiliani, labda kwa juma moja ama majuma mawili, kuna vitu ambavyo vitaharibika kwa sababu ya kukosa kuwasiliana.
maybe for 1 week or 2 weeks, there are things that are going to be in a mess because of lack of communication. If you cannot communicate to your daughter or your son,
Kama huwezi kushirikiana na mwanao ama binti wako,
if you cannot communicate with your son or daughter,
kama hauwezi wasiliana na kijana wa muda, kutakuwa na kasoro mahali kwa sababu ya kukosa kuwasiliana.
there will be a mess somewhere because of lack of communication. So the same way, in our vertical relationship with God,
Hivyo ndivyo katika ushirikiano wetu na Mungu tunahitaji kuwasiliana, kuwasiliana mara kwa mara,
we need to communicate. Constant communication. Every time, every moment, you need a communication with your God.
kila wakati, kila mara unahitaji kuwasiliana na Mungu wako.
As I said in the first service, I told them, when you pray, pray like this.
Kama nilivyosema, Mathayo anatuambia kwamba Yesu aliwaambia muombapo ombeni hivi, kumaanisha
Meaning, Jesus knew there was need for these disciples to be taught how to pray.
Yesu alijua ya kwamba kulikuwa na hitaji la kufunza hawa wanafunzi jinsi ya,
So it's important for him to teach them how to pray.
na akaona kuna umuhimu kuwafunza jinsi ya kuomba.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Prayer is very important to us.
Maombi ni ya muhimu sana kwetu.
Prayer is the key thing in a Christian's life.
Kuomba ni ufunguo mkuu katika maisha ya Mkristo.
When we read the Word of God, we see prayer strengthening weak people.
Tunapolisoma neno la Mungu,
We see prayer giving strength to people who are weak.
tunaona maombi yanapea nguvu walio
It's like your mobile phone.
ni kama simu yako ya rununu.
These days, not everybody can forget, somebody can forget everything, but not a mobile phone.
Siku hizi mtu anaweza sahau kingine chochote, lakini sio rununu.
You can even forget your handkerchief,
Hata unaweza sahau kitambaa cha mfuko, lakini sio simu yako.
but not your mobile phone. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I wish we would remember prayer as a mobile phone.
Natamani tungekumbuka maombi kama simu ya rununu.
Every time you want to go through your phone, for a Christian,
Kila wakati maombi ni injini ya Mkristo.
it is the one that steers us up to continue with the Christian life.
Ni ile ambayo inatuchochea kuendelea na maisha ya Kikristo.
It is the one that makes us to go on.
Ni ile inatufanya tuendelee na kuendelea.
It is the one that energizes us to continue with this Christian life.
Ni ile ambayo inatutia nguvu kuendelea na maisha ya Kikristo.
But at a time like this, people have forgotten to pray.
Kwa wakati kama huu, watu wamesahau kuomba.
And if they have not forgotten to pray, they have relaxed in prayer because there is COVID-19.
Na kama hawajasahau kuomba, wametulia kwa sababu kuna janga la COVID.
Every time you ask somebody, have you fasted and pray? Corona before.
Tunamhitaji Mungu zaidi sana.
We need close relationship with God more than before.
Tunahitaji ushirikiano wa karibu na Mungu.
Things have changed.
Mambo yamebadilika, si hali ya kawaida.
It is not the normal. Everything has changed.
Kila kitu kimebadilika.
Our style of living has changed.
Hali yetu ya kuishi imebadilika.
Our social life has changed.
Maisha yetu ya kuchangamana yamebadilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Where do we turn to?
Tunageukia wapi?
We turn to God.
Tunamgeukia Mungu.
We turn to our God. When everything is not working, when everything is turned upside down,
Tunamgeukia Mungu wetu. Wakati kila kitu hakifanyi, wakati kila kitu kimepinduliwa juu chini, Yesu alisema
Jesus said, He is closer than a brother.
yeye yu karibu kuliko ndugu,
He is closer than your friend.
yuko karibu nawe kuliko rafiki.
In fact, He calls us friends.
Hata hivyo anatuita marafiki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
If you have not been praying,
Kama hautakuwa ukiomba,
look at your graph.
tazama grafu yako.
Look where you have fallen. That is what Revelation says.
Tazama ni wapi umeangukia. Ufunuo unasema hivyo.
Is it because you have not had fellowship together, that's why you have failed to pray?
Ni kwa sababu hatujakuwa na ushirika wa pamoja ndio maana umeshindwa kuomba.
Is it because you have not been coming to church?
Ni kwa sababu haujakuwa ukija kanisani.
Is it because brethren are far from you?
Ni kwa sababu wapendwa wako mbali na wewe.
God has allowed this to happen so that you can stand And pray.
Mungu ameruhusu haya yatendeke ili ugeuke kivyako na uombe,
Because it is a personal relationship,
kwa sababu ni ushirika wa kipekee,
personal connection, intimate relationship with your God.
ushirikiano wa kindani na Mungu wako.
It is you and your God.
Ni wewe na Mungu wako.
You don't need a friend to pray.
Hauhitaji rafiki uombe.
You don't need your pastor to pray.
Hauhitaji mchungaji wako ndio uombe.
You don't need somebody else to help you pray.
Hauhitaji mtu mwingine akusaidie kuomba.
You can pray by yourself.
Waweza kuomba peke yako.
By the help of the Holy Spirit, you can pray for yourself.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu unaweza kujiombea.
God has allowed us to be in this situation so that we can stand and pray,
Mungu ameturuhusu tuwe katika hali hii ili tukaweze kusimama na kuomba,
so that we can communicate with Him.
ili tukaweze kuwasiliana naye.
He knows we need this time.
Anajua tunamhitaji,
That's why He has created it.
ndio maana ametengeneza wakati kama huu.
He knows we need Him now.
Anajua tunamhitaji sasa,
That's why He has given us this time.
ndio maana ametupa wakati huu,
That's why He has allowed all schools to close,
ndio maana ameruhusu shule zote kufungwa
so that all the students and pupils can pray.
ili wanafunzi wote waweze kuomba.
All teachers, primary, secondary, ECD, tertiary colleges can pray.
Walimu wote wa chekechea, shule ya msingi, ya shule ya sekondari waweze kuomba.
So we don't have an excuse as to why we are not praying.
Hatuna sababu ni kwa nini tusiweze kuomba.
Even those people who are employed with the government and even the private sector,
Hata wale wameajiriwa na serikali, hata na sehemu ya private,
you are told to work at home.
unaambiwa kufanya kazi kutoka nyumbani, kumaanisha kwa hivyo hauna sababu ya kutoomba.
Meaning you have time to pray. Pray. God has given us this opportunity to have time with Him.
Mungu ametupa wakati huu ili tuwe na wakati naye.
And why are we not using this time to pray when we have the time to pray?
Na kwa nini hatutumii wakati huu kuomba wakati tuna wakati wa kuomba?
When we were at work, we would say, we are at work, so we don't have time.
Wakati tulikuwa kazini tungelisema tuko kazini, hatuna wakati wa kuomba.
But God has given us a first leaf
Lakini Mungu ametupa likizo ya lazima kutoka mbinguni, ulimwengu mzima, ili tukaweze kuomba.
from heaven, the whole world, so that you can pray. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You do not have an excuse.
Hauna sababu.
You have nothing to say before God that I was busy, I was doing this and this. You have time to pray.
Hauna sababu ya kuambia Mungu ya kwamba nilikuwa na kazi, uko na wakati wa kuomba.
Even if you have a business, you do not have as so many customers as you used to have.
Hata kama una biashara, hauna wateja wengi jinsi walivyokuwa mwanzoni.
Sometimes you sit waiting for a customer.
Wakati mwingine unaketi ukingoja mteja.
Why don't you pray at that time?
Waweza kuomba wakati huo.
Praise the Lord. It is time to pray.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuomba.
You could have relaxed.
Waweza kuwa ulipoa.
If you're a parent, you are seeing your children there, they are fine, they are fine, they are not sick, they behave well,
Kama wewe ni mzazi, unaona watoto wako pale wako wazima, si wagonjwa, wanaenenda vizuri,
so you are not stressed with them.
haujafinyika katika njia yote.
So you relax.
Kwa hivyo unatulia kama yule mfalme
Like that king who, after he had harvested everything
baada ya kuvuna kila kitu na akaweka kila kitu kwenye ghala,
and put everything in the gallery, and the servants had done a good job,
watendakazi wakawa wamefanya kazi nzuri, na akaketi chini akasema,
and he sat down and he said, "Merry and enjoy, oh my soul,
furahia na ujitulize nafsi yangu, kwa sababu nimetenda kila kitu.
because I've done everything." He is called a fool because that evening he was told by God, your soul is needed.
Anaitwa mpumbavu kwa sababu jioni hiyo aliambiwa na Mungu, nafsi yako inahitajika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He left everything after he had said to himself.
Aliacha kila kitu baada ya kujiambia.
So at this time, some of us are saying to ourselves,
Wakati huu baadhi yetu tunajiambia,
the maize has done well.
mahindi yamefanya vizuri shambani,
I've harvested a good portion of beans.
nimevuna maharagwe kiasi kizuri, wanangu wako hapa, wako salama,
My children are here. They are fine. They are well behaved.
wana tabia nzuri, sina cha kunisukuma, niko sawa, ninaweza jituliza, ninaweza lala, ninaweza wacha kwenda katika ushirika, ninaweza acha kuomba, kwa sababu ninajua
I'm not stressed up. I'm okay. I can relax. I can sleep. I can fail to go to fellowship. I can fail to pray because I'm okay. Be aware.
ya kwamba haujui itakugonga lini.
You do not know when it will strike. The time you have relaxed, the time you have kept yourself comfortable,
Wakati ambapo umetulia, wakati ambapo umejipa starehe, wakati huo ndio shetani
that is the time the devil will strike.
Tetea.
No security.
Hauna ulinzi, hakuna kuunganika.
No connection. You are weak.
Wewe ni mdhaifu, wewe utupu, wewe umekauka, na shetani anakujua.
You are empty. You are dry. And the devil strikes. Brethren, it is time to pray.
Mpendwa, ni wakati wa kuomba.
Don't relax.
Usitulie,
Don't fail to talk to God.
usiache kushirikiana na Mungu,
Don't cut that vertical connection.
usikate ule uhusiano wa Mungu.
Keep it connected.
Baki umeunganika, baki umeunganika, jiunganishe na Mungu,
Keep it connected. Connect yourself to God. Disconnect yourself with other connection.
jitenganishe na miunganiko mingine, na usiache kuomba,
But don't fail to pray. Don't cut the vertical connection.
usikate ule ushirikiano,
The horizontal connection can be disconnected.
muunganiko mwingine ambao umeunganika kwao.
Connection with man to man can be disconnected.
Muunganiko wa mwanadamu kwa mwanadamu unaweza kujitenga nao,
But connection with God is vital.
lakini muunganiko na Mungu ni wa muhimu.
Connection is God is important.
Muunganiko wa Mungu una muhimu.
Prayer gives us victory over temptation.
Maombi ni ufunguo wa kushinda majaribu.
Jesus told his disciples when he went to pray on Mount Gethsemane,
Yesu aliambia wanafunzi wake wakati alienda kuomba mlima Gethsemane, na akawapa
and he found them sleeping, a time that was very vital for them to pray,
wakati ambapo ulikuwa ni mzuri kwao kuomba,
and he found them dead asleep.
na akawapata wamelala, akawaambia omba
He told them, pray that you may not enter into temptation.
ili msiingie katika majaribu.
Peter was among the disciples that were told to pray so that they may not enter into temptation.
Petero alikuwa baadhi yao ambao waliambiwa kuomba ili wasiingie katika majaribu, lakini bado alilala.
But still he slept. Jesus went and prayed. Peter and the other disciples were sleeping.
Akarudi akapata Petero na wale wengine bado wanalala, akawaamsha, akawaambia omba, amka muombe
He awoke them up. He told them, pray, wake up and pray, so that you may not enter into temptation.
ili msiingie katika majaribu.
Jesus knew only prayer
Yesu alijua pekee
can give you victory over temptation.
inaweza kupa ushindi juu ya majaribu, na ndio maana hiyo
And that's why after that, Petro denied Jesus 3 times.
Petero akamkana Yesu mara tatu, kwa sababu hakuomba, alilala.
Because he did not pray. He slept. The eyes were heavy.
Macho yalikuwa mazito, mwili ulikuwa mzito, alikuwa anasikia mchovu.
The body was heavy. He was feeling tired. Brethren, prayer is to work hard.
Wapendwa, maombi ni kufanya bidii.
You have to work hard to pray.
Ni lazima ufanye bidii kuomba, si hali ya kujiweka tu hivi.
It does not just come like that. It is something that you force yourself to do.
Ni kitu ambacho unajilazimisha kufanya.
Even when you don't feel like praying, you just have to pray.
Hata kama hauhisi kuomba, ni lazima tu uombe.
Even when you don't have word before God,
Hata kama hauna mengi mbele za Mungu,
just go before the Lord and tell God, teach me to pray.
enda tu mbele za Bwana, mwambie nifundishe kuomba.
Holy Spirit, teach me to pray.
Roho Mtakatifu nifunze kuomba.
I am before you and I do not know how to pray.
Niko mbele zako na sijui kuomba.
Prayer is very important.
Maombi ni ya muhimu mno.
You cannot call yourself a Christian and you do not pray.
Hauwezi kujiita Mkristo na huombi.
You cannot claim to be in salvation and do not pray.
Huwezi kujidai uko katika wokovu na uombi.
You cannot testify and you are not praying.
Hauwezi shuhudia na hauombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you are in this church, you call yourself a Christian, a born-again Christian, going to heaven by faith,
Kama uko kanisani hapa unajiita Mkristo, mzaliwa mara ya pili Mkristo, unaenda mbinguni kwa imani,
you need to make a connection with the heaven you are going to.
unahitaji kukuwa na muunganiko na ile mbingu unaienda.
You cannot say you are going to heaven and you have no connection with the heaven.
Huwezi sema unaenda mbinguni na hauna muunganiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is hard work to pray.
Ni kazi ngumu kuomba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Even when you don't feel like praying.
Hata kama hauhisi kuomba,
It is raining, it is very cold.
inanyesha, kuna baridi sana na kuna maombi ya usiku.
And there is a kesha. Everybody is saying it is raining.
Kila mtu anasema kunanyesha,
But because you know the importance of prayer,
lakini kwa sababu najua umuhimu wa maombi,
you will come out of the house and come and pray.
utatoka nje ya nyumba yako na uje uombe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is important to pray.
Ni muhimu sana kuomba.
Prayer gives you the strength,
Maombi hukupa nguvu,
the confidence
tumaini,
and boldness to stand.
ujasiri wa kusimama.
When you look in the Bible,
Unapotazama kwenye Biblia,
I might Forget to read the scripture. We are in Matthew chapter 6, verse 9 to 13. Kindly read, my sister.
Tuko Mathayo 6.
I think most of us know this scripture. Our Father who art in heaven, hallowed.
Wengi wetu tunajua
But just read, my sister. Now, 6, 9 to 13, and then you read for us Luke 11, 1 to 13. All of them are talking about the same thing.
Mathayo 6:9 hadi 13. Neno linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Luke 1, 11, 1 to 13.
Luka 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Neno la Bwana linasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwiwaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, nini nanyi kwenu aliye na rafiki? Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa ngege? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So those are our texts
Hivyo ni vifungu vyetu
that we are basing on as we continue.
ambavyo tunavizingatia tunapoendelea.
Prayer.
Maombi.
I know it's a normal word.
Najua ni neno la kawaida,
We have heard it and heard it and heard it.
tumelisikia na kulisikia na kulisikia,
It's like something that has been repeated several times.
kana kwamba ni kitu kimerudiwa mara nyingi,
But God wants us to do something today.
lakini Mungu anataka tufanye kitu leo.
I was praying that God gives me a message for the day.
Nilikuwa nikiomba ya kwamba Mungu anipe ujumbe wa siku,
But I thought in my mind that God will help me preach about restoration of the church.
na
In my mind, I thought God would give me a message on restoration of the church,
Na nikaomba ya kwamba katika mawazo yangu Mungu anipe ujumbe ama wa urejesho wa kanisa,
because I knew the church needs to be restored.
maana nalijua kanisa lilihitaji urejesho.
So as I was continuing to pray and ask God, what do you want me to share?
Nilipokuwa nikiendelea kuomba na kumuuliza Mungu nataka nishiriki nini,
God awoke me in the night
Mungu akaniamsha usiku
and told me to talk about prayer.
na akaniambia ninene kuhusu maombi,
And he gave me scriptures about prayer.
na akanipa vifungu kuhusu maombi.
So I had to leave about the message I was preparing about restoration.
Ilibidi niache ujumbe nilikuwa nimeandaa kuhusu urejesho,
I started asking God for what to say about prayer.
nikaanza kuuliza Mungu nitasema nini kuhusu maombi.
So you who has come this morning,
Wewe ambaye umekuja asubuhi ya leo,
it means there is something God wants us to do about prayer.
inamaanisha kuna kitu Mungu anataka tufanye kuhusu maombi,
Because if God didn't want you to hear this message,
kwa sababu Mungu alitaka usikie ujumbe huu.
if God didn't want you to hear this message,
Kama Mungu hakutaka usikie ujumbe huu, haungelikuja katika ibada hii.
you wouldn't have come to this service. So when you hear this message, understand there is a deficit in you
Tunaposikia ujumbe huu, elewa ya kwamba kuna upungufu ndani mwako
on prayer, in your prayer life.
katika maisha yako ya maombi.
Even if you have been praying, you need to raise your standard again.
Hata kama umekuwa ukiomba, wahitaji kuinua kiwango chako tena.
If you have not been praying, you need to start praying.
Kama haujakuwa ukiomba, wahitaji kuanza kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As I preach, I'm also being ministered to by God himself.
Ninapohudumu pia ninahudumiwa.
So it is important.
Ni muhimu sana lichukulie katika umanani, jiunganishe,
Take it seriously. Connect yourself. Improve
jirekebishe katika ushirika wako na Mungu wako.
on your relationship with your God. If you are calling yourself a child of God,
Kama unajiita mwana wa Mungu,
let it not be just a testimony of the lips.
wacha isiwe tu ni ushuhuda wa vinywa,
Let it not be a testimony that will keep you with the brethren.
isiwe tu ni ushuhuda utakao kuweka pamoja na wapendwa,
Let it not be a testimony that will maintain you at Redeemed Tongaren.
isiwe ni ushuhuda utakao kuhifadhi katika huduma hii,
Let it not be a testimony that will make people understand you are a Christian.
isiwe ni ushuhuda utakaosababisha watu waelewe wewe ni Mkristo,
But you know yourself better than any other person.
lakini wajijue vizuri vizuri sana kuliko mtu mwingine.
God knows you better.
Mungu anakujua zaidi
And he knows you need to understand that there is need for prayer.
na anajua unahitaji kuelewa ya kwamba kuna haja ya maombi.
There is no age to pray.
Hakuna umri wa kuomba.
Even an infant can pray. God can enable that infant to pray.
Hata mtoto mchanga anaweza kuomba, Mungu anaweza kumwezesha.
Because Jesus said, if other lips will be closed up not to praise him,
Maana Yesu alisema kama kuna vinywa vitafungwa visimwabudu, anaweza inua mawe,
he can raise up stones, and even out of the mouth of babes,
na hata kutoka katika vinywa vya watoto wachanga
psalms and singing will come out.
tenzi na sifa zitatoka.
So the same lips can also pray.
Vinywa hivyo vinaweza pia omba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
John the Baptist, when he was in his mother's womb,
Yohana Mbatizaji alipokuwa kwenye tumbo la mamake,
after Mary came and greeted Elizabeth,
baada ya Maria kumsalimia Elizabeth,
the child in the womb felt the greetings and leaped with joy inside the womb.
mwana katika tumbo alihisi salamu zile na akarukaruka kwa furaha ndani ya tumbo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if you at your age, you cannot pray,
Kama wewe katika umri wako hauwezi omba,
what do you want?
unataka nini?
What do you want us to call you?
Unataka tukuite nani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
Brethren, pray. Talk to God.
Mpendwa, omba, ongea na Mungu, ongea na Mungu, mnenee.
Talk to God. Speak to Him. He does not need special language.
Hahitaji lugha halisi.
Any language God understands. He is a God of languages.
Yeye ni Mungu wa lugha zote.
He is a God of all tribes.
Yeye ni Mungu wa kabila zote.
He is the one who has given you that tribe, so you can speak to him using your language.
Yeye ndiye amekupa kabila hilo, unaweza ongea naye kutumia lugha hiyo.
If it is Kibukusu, rarua hiyo Kibukusu kwa maombi.
Amen.
If that is the best way you can talk to God, speak to him in that way.
Kama hiyo ndiyo njia bora waweza tumia, nena naye katika lugha hiyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Prayer energizes one To walk in power of miracles and wonders.
Mtu nguvu ya kutembea katika ishara na miujiza.
Jesus, when he was with his disciples,
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake,
he walked with them for 3 years,
alitembea nao kwa miaka 3,
training them and teaching them,
akiwafunza na kuwaelekeza,
so that after he is gone,
ili kwamba anapotoweka
they will still do the same things he was doing with them.
bado wangefanya yale alifanya akiwa na wao.
And he said, greater things will you do
Na alisema makuu zaidi mtayatenda
than what I am doing.
kuliko yale ninatenda.
That means, even right now, as disciples of Christ,
Inamaanisha hata sasa hivi kama wanafunzi wa Kristo,
miracles and wonders are supposed to follow us.
mishara na maajabu inastahili tufuate.
But the problem is, we follow the miracles and wonders.
Lakini shida ni kwamba tunafuata ishara na miujiza.
When you hear at a certain church,
Unaposikia kanisa fulani kiwete alitembea, wewe unajiunga na wale, hata kama wewe si kiwete, kwa sababu unafuata ule muujiza.
a lame walked, you join that church, even when you are not lame, because you are following that miracle. But Jesus said, miracles and wonders will follow you.
Lakini Yesu alisema ishara na maajabu itatufuata.
Meaning it is you to be ahead of them,
Inamaanisha wewe utangulie nazo zikakufuate.
and they will follow you. Because of your connection with God, you have the power, the Holy Spirit has energized you,
Kwa sababu ya muunganiko wako na Mungu, una nguvu. Roho Mtakatifu amekutia nguvu.
so you can speak to the dumb,
Waweza kunenea kiziwi
and he is able to speak.
na anaweza kunena.
Praise the Lord.
Amen.
Because you are praying.
Kwa sababu umeomba.
If Jesus, in his authority and position as a son of God,
Kama Yesu katika nafasi yake na mamlaka kama mwana wa Mungu,
was able to,
uwezo wa kuomba
early in the chapter 1 verse 35,
mapema asubuhi katika Marko 1:5,
he went to a secret place to pray.
alienda mahali pasiri kuomba.
Who are you?
Wewe ni nani?
A grafted son of God.
Wewe uliounganika mwana wa Mungu,
You have been by grace.
kwa neema
You've been called to the kingdom.
umeitwa katika ufalme.
How much more do you need to pray?
Ni jinsi gani unahitaji kuomba?
How deeper are you supposed to go into prayer?
Ni jinsi gani unastahili kuingia ndani katika maombi?
It means it has to be double or triple to Jesus.
Inamaanisha inafaa iwe mara mbili ama zaidi kuliko Yesu.
But the problem is, we hardly even reach 1%
Lakini shida ni hata hatuwezi fikia 1%
of what Jesus did.
ya yale Yesu alifanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayer will give you the grace
Maombi yatakupa neema
to preach even the gospel with boldness.
kuhubiri injili kwa ujasiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is only prayer that will give you the grace to preach the gospel as it is.
Ni maombi tu ambayo yatakupa neema kuhubiri injili jinsi ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God has given ministers the word.
Mungu amewapa wajumbe neno,
And this word will come out
na neno hili litatoka
the way God wants it to come out
jinsi Mungu anataka litoke.
if there is prayer.
Kama kuna maombi,
But you cannot just come out of anywhere
hauwezi toka tu mahali popote na unakuja na Biblia na ulinene neno kabla kuunganika na Mungu.
and you come with the Bible and you speak the word before connection with God. It is Him that gives you the utterance to the people of God.
Ni yeye ambaye anakupa usemi kwa watu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prayer awakens your spirit to things to come.
Maombi huamsha roho wako kwa vitu.
Prayer awakens your spirit to things
Maombi huamsha roho wako kwa vitu ambavyo
you alert.
inakufanya uwe macho.
Those who have been in prayer, you will agree with me.
Wale ambao wamekuwa kwenye maombi, utakubaliana nami,
There are things that God leads you to pray for
kuna vitu ambavyo Mungu anakupa kuviombea kabla vije kutimia.
before they come to pass. Praise God.
Bwana asifiwe.
You go to prayer, and as you start praying, God opens your eyes to see, I need to Pray for so and so.
Unaenda kwenye maombi, unapoanza kuomba, Mungu anakufungua macho, unaona ni vyema niombee fulani.
I need also to pray for this and this.
Nahitaji pia kuombea jambo hili na lile.
I also need to pray for this and this.
Pia nahitaji kuombea jambo hili na lile.
As you continue praying, the Holy Spirit continues to lead you to the areas that He sees there is need for you to pray.
Unapoendelea kuomba, Roho Mtakatifu anakuelekeza katika maeneo ambayo anaona kuna hitaji la kuombea.
And maybe after you have prayed, maybe 2 or 3 days later,
Na labda baada ya kuomba, labda siku 2 ama 3 baadaye,
you will get a testimony that somebody was sick somewhere.
utapata ushuhuda ya kwamba kuna mtu alikuwa mgonjwa mahali,
The person that you prayed for that time you were in prayer.
mtu uliyemwombea wakati ule ulikuwa kwenye maombi,
And instantly, he or she got healed.
na punde yeye akapokea uponyaji.
The Spirit quickened you to pray for that person.
Roho Mtakatifu alikusaidia kuombea mtu yule,
He caused you to be alert.
alikusababisha uwe macho,
And you knew there was need for Sheila to be prayed for.
na alijua kulikuwa na hitaji Sheila akaombewe, na ukamwombea Sheila,
And you prayed for Sheila. And maybe he was squeezed somewhere.
na labda alikuwa amefinyika mahali,
And she didn't know how to go about the situation.
na labda hakujua atatoka vipi katika hali hiyo,
But because the Spirit quickened you to pray for her,
lakini kwa sababu Roho alikusaidia kumwombea,
those prayers went and did what they were supposed to do in Sheila's life.
maombi yale yalienda yakatenda yale yalistahili kutenda katika maisha yake,
And she came out victorious.
na akaepuka mshindi.
So there is power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
You don't need transport to go and pray.
Hauhitaji pesa za usafiri kwenda kuomba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You don't need transport to go and pray.
Hauhitaji pesa za usafiri kwenda kuomba.
You can pray wherever you are at any time.
Unaweza ombea mahali popote kwa wakati wowote.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You don't need to be ignited for you to pray.
Hauhitaji kuchochewa, kutiwa moto ndio uende uombe.
Sasa tupe wimbo wa kuabudu ndio tuombe. You don't need that.
Hauhitaji hiyo.
When you meet your friend on the way,
Unapokutana na rafiki yako njiani, kwani unahitaji wimbo ndio umsalimu?
do you need a chorus to greet her? Do you need a chorus to greet your friend on the way or in the market?
Unahitaji wimbo ndio usalimu rafiki yako barabarani ama sokoni?
It is automatic.
Hiyo inakuja tu.
You don't need to be ignited to start telling her about yourself, how you've been, how the family is.
Hauhitaji kuchochewa ndio uanze kumwambia vile ulivyo na vile familia yako iko.
When you meet your friend, you ask how they are faring on and you start talking about yourself and your family automatically.
Wakati unakutana na rafiki yako, wewe unaanza tu kumwambia vile mnaendelea.
Why is it so hard when you are taught to talk to your Father in heaven?
Ni vigumu vipi unapoambiwa kuongea na Mungu wako?
Yaani lazima ujipange, ujipange tu, chukue tu muda ujipange, ufikirie vile utaanza. Tena hata kuanza yenyewe tu ni shida. Tena baada ya dakika moja umemaliza. Na ukikutana na rafiki mtatembea huko, mnunue, msindikizane, ufike kwa geti yako msimame mpaka mvua ikuje ndio muachane. Lakini wakati wa kuongea na Baba, praise God, when it is time to talk to your Father,
Kama ni wakati wa kuongea na baba yako,
you take your hand. It is a burden.
ni mzigo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You can start little by little.
Unaanza kidogo kidogo.
That's why Jesus taught the disciples how to pray.
Ndio maana Yesu alifunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba.
Because he knew they need to start little by little.
Maana alijua wanahitaji kuanza polepole kidogo kidogo.
The Petro who was sleeping when Jesus was going to pray is not the same Petro after Pentecost.
Petero yule alikuwa analala wakati Yesu alienda kuomba, si Petero yule baada ya Pentekote.
After Pentecost, Petro would pray, Peter would pray.
Angeomba
And he would preach in boldness.
na angehubiri kwa ujasiri.
He was no longer a coward because of the power of prayer.
Hakukuwa mwoga tena kwa sababu ya nguvu za maombi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is time to pray, brethren.
Ni wakati wa kuomba mpendwa.
It is time to speak to God.
Ni wakati wa kunena na Mungu.
It is time to communicate with Him.
Ni wakati wa kuwasiliana na Mungu.
Have a close relationship with Him.
Kuwa na ushirika wa karibu naye.
Have that intimate relationship.
Kuwa na ule ushirika wa ndani naye.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When people are in love,
Wakati watu wako katika mapenzi,
there is an electric, is it an electric power
kuna nguvu
ya stima inawavuta pamoja.
Amen.
Na ndio sababu urafiki inafanyika mpaka wanakuja kuoana, kwa sababu.
Ya nguvu ya stima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maombi ya uhusiano wako na Mungu kuna nguvu ya stima ya Roho Mtakatifu ambayo ukijiunganisha na inakuvuta tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakati unaanza kuomba inakuvuta ufike huko. Haleluya. Tunaambiwa kuna viumbe vinne mbele za Mungu. Yaani hawana shughuli nyingine kumwabudu, kumtukuza, kumuinua. Wazee 24. Na sasa we want to go to heaven.
Unataka kwenda mbinguni.
Now, if you can't practice here,
Kama huwezi fanya mazoezi hapa, kule hakuna siku ya mazoezi,
there's no rehearsal there. Because it is something you've been doing here.
kwa sababu ni kitu umekuwa ukifanya hapa.
So the angels in heaven,
Wazee mbinguni, malaika mbinguni, wazee 24, viumbe vinne, utaunganika na wao
the 24 elders, the four creatures, you will join them and continue praising and worshiping and bowing before God.
na kuendelea kusifu, kuabudu na kuinama mbele za Mungu.
Something you are used to doing here.
Kitu ulicho na mazoea ya kufanya hapa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If you're not used to, it will be hard for you to continue.
Kama haujazoea itakuwa vigumu wewe kuendelea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know we've been praying,
Najua tumekuwa tukiomba,
but we need to ignite ourselves the more.
lakini tunahitaji kujichochea zaidi.
Prayer gives the Holy Spirit an opportunity to operate in one's life.
Maombi humpa Roho Mtakatifu nafasi ya kutenda kazi katika maisha ya mtu.
Jesus Christ, when he was leaving the disciples,
Yesu Kristo alipokuwa akitoka kati ya wanafunzi
when after resurrection, he told them, do not leave Jerusalem
ya ufufuo, aliwaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu aje.
until the Holy Spirit comes. Because he knew the Holy Spirit, it is the one that is going to operate in their lives.
Maana alijua Roho Mtakatifu ni yule atakayetenda kazi ndani mwao.
So he gave them that opportunity so that the Holy Spirit would come into them
Aliwapa ile nafasi ili Roho Mtakatifu akaweze kuajilia
and give them the power to do what Jesus did.
na wape nguvu za kutenda yale Yesu alitenda.
The same, same Holy Spirit worked in them as they performed miracles.
Roho yule yule alitenda kazi ndani mwao walipotenda miujiza.
Prayer activates
Maombi hutenda kazi, utendaji wa Roho Mtakatifu.
the working of the Holy Spirit. In 1 Thessalonians chapter 5 verse 17,
Wathesalonike wa kwanza 5:17, Biblia inasema,
the Bible says, pray at all times, or pray without ceasing.
omba bila kukoma.
Pray at all times.
Omba kila wakati.
When situations are bad,
Wakati hali ni mbaya,
when situations are good, when you are happy, when you are sad, when you are laughing, when you are crying, when you are sick, when you are healthy, when you are stressed up, when you are relaxed,
wakati hali ni nzuri, wakati umefurahi, wakati umekasirika, wakati unacheka, wakati unalia, wakati wewe ni mgonjwa, wakati una afya, wakati umeshushika, wakati uko starehe, wahitaji kuomba.
you need to pray. Church, we need to pray.
Kanisa, twahitaji kuomba.
We do not have any excuse.
Hatuna sababu yoyote,
We do not have anything to put before God as to why we are not praying.
hatuna chochote cha kuweka mbele za Bwana ni kwa nini hatuombi.
There is nothing we can set before God as a reason.
Hatuna chochote cha kuweka mbele za Mungu kama sababu.
We need to pray.
Twahitaji kuomba.
Times like this, you could be okay, but somebody somewhere needs your prayer.
Nyakati kama hizi waweza kuwa uko sawa, lakini kuna mtu anahitaji maombi yako.
Somebody somewhere is crying for your prayer.
Kuna mtu mahali analia kwa ajili ya maombi yako.
Somebody somewhere really needs somebody to stand with him or her.
Kuna mtu mahali anahitaji mtu wa kusimama naye.
And even yourself, you have not reached the standard where you need to relax and say you're okay.
Na hata wewe mwenyewe haujafika kiwango cha kujipa starehe na kusema uko salama.
Jesus prayed until death.
Yesu aliomba mpaka mauti.
Even on the cross, he still said, Father, forgive them.
Hata pale msalabani bado alisema, Baba wasamehe.
He still had the vertical communication with the Father.
Bado alikuwa na ule muunganiko na Baba yake kwa kiwango cha kifo.
At the point of death. You have not reached That point.
Haujafika kiwango kile,
You have not reached the point of death.
haujafika kiwango cha kifo.
I do not desire you reach that point for you to pray.
Sijatamani ufike kiwango kile ili uombe.
I desire you start praying before.
Natamani uanze kuomba kabla ya
So even at your deathbed,
hata kwenye kitanda chako cha kifo
it will be easy for you to continue praying.
itakuwa rahisi kwako kuendelea kuomba.
Don't wait until things are bad.
Usingoje mambo yaharibike.
Don't wait until you cannot pray.
Usingoje mpaka wakati huwezi omba,
Then you start desiring to pray.
basi uanze kutamani kuomba.
God has given you an opportunity.
Mungu amekupa nafasi.
You are fine, you are okay.
Wewe uko salama na uko sawa, una afya,
You are healthy. Your lips can still move up and down.
kinywa chako bado chaweza kusonga juu chini,
Your tongue is light in your mouth,
ulimi wako ni mwepesi kwenye kinywa chako, hivyo unaweza nena.
so you can speak. Why don't you start praying?
Mbona usianze kuomba?
Don't wait until you cannot speak.
Usingoje mpaka wakati huwezi nena.
Don't wait until you cannot even raise your hand.
Usingoje wakati ule utashindwa hata kuinua mkono.
Don't wait until you are in ICU.
Usingoje mpaka uwe kwenye chumba cha wagonjwa mahututi.
Don't wait until there is oxygen in you. Artificial.
Usingoje mpaka utiwe pumzi ile ya mashine.
That is the time you start saying, I want to pray, I want to pray.
Huo ndio wakati unaanza kusema nataka kuomba, nataka kuomba.
It is time to pray now.
Ni wakati huu, wakati wa kuomba.
If you cannot start praying now,
Kama huwezi anza kuomba sasa, basi utakuwa umechelewa kwa maombi.
then you'll be late in praying. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us stand.
Tusimame.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We want to tell God, we have not been praying.
Tunataka tumwambie Mungu, hatujakuwa tukiomba, tumekosa kuomba.
We have failed to pray. Even after you've given us the first leave,
Hata baada ya kutupa likizo ya lazima, hatujataomba.
we have not even prayed. We have taken for granted.
Tumeichukulia kawaida.
We've been having excuses as to why we don't pray.
Tumekuwa na visababu vya kutoomba.
But God, you have given us a chance.
Lakini Mungu ametupa nafasi, lakini bado hatuombi.
But still we are not praying. But we have come before you this morning.
Lakini tumekuja mbele zako asubuhi hii,
We want you, Lord, to help us to pray.
tunakutaka ewe Bwana utusaidie kuomba.
The way you taught your disciples to pray.
Jinsi uliwafunza wanafunzi wako kuomba, nifunze kuomba, nichochee kuomba, fungua kinywa changu niombe, fanya ulimi wangu mwepesi niombe, nisababishe niombe,
Teach me to pray. Ignite me to pray. Open my lips to pray. Enlighten my tongue to pray. Make me pray, Lord. Open my eyes to see the need of prayer.
fungua macho yangu nione hitaji la maombi,
Open my heart to see the desire to pray.
fungua moyo wangu nione hitaji la kuomba, nisaidie kuomba Bwana, kwa sababu sijui jinsi ya kuomba.
Help me pray, Lord, because I do not know how to pray. Holy Spirit,